Yes bwana mwanafamilia wangu, tukiendelea kupita kwenye zile tetesi za usajili ambazo zinazidi kuzua headline kwelikweli kuelekea kwenye kipindi cha dirisha kubwa la usajili mwishoni mwa msimu huu hapa 2025 2026. Yapo mapya yanaendelea kwenye kikosi cha klabu ya Simba kuelekea dirisha kubwa la usajili. Inaelezwa kwamba klabu ya Simba wamekwishaweza kukamilisha usajili wa moja kati ya washambuliaji hatari kwelikweli watakaokuja kuongeza nguvu kwenye kikosi chao hiko kuelekea msimu mpya wa 2026 2027. Sasa ni mchezaji gani huyu ambaye klabu ya Simba wamekwishaweza kumalizana naye na kinachosubiriwa ni masuala mazima ya usajili ili aweze kutua ndani ya kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba? Undani wa taarifa hii tutakuja kukujuza na kukuhabarisha moja kwa moja kupitia hapa hapa SR Media Plus ili nayo uweze kufahamu nyota huyu ambaye klabu ya Simba amekwishaweza kumalizana naye. Takusogezea yote kuhusiana na mchezaji huyo, je, anatoka kwenye timu gani, lakini pia uwezo wake uwanjani. Ila kabla sija kukujuza haya yote, naomba nikukumbushe jambo moja na la kimsingi kabisa. Kama wewe hii ndo mara yako ya kwanza unajiunga nasi hapa SR Media Plus alafu bado hauja subscribe channel yetu, basi nikwambie kiukweli kabisa, wewe ulikuwa unapitwa na taarifa nyingi na zile nzuri za kimichezo ambazo sisi huwa tunakujuza na kukuhabarisha wewe kila siku kupitia hapa hapa SR Media Plus. Cha kufanya sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu zote mpya za kimichezo, swala ni jepesi kabisa, mwana familia wangu, hakikisha unakwenda kusubscribe channel yetu kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyo chini ya video hii iliyoandikwa subscribe. Baada ya hapo, hakikisha unakwenda kutani on notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza hapo pembeni. Ukishafanya hivyo, wewe utakuwa ni mdau wetu wa kwanza na mwanafamilia wetu wa kwanza kupata kila aina ya taarifa mpya kimichezo ambayo sisi huwa tunakujuza na kukuhabarisha wewe kila siku kupitia hapa hapa SR Media Plus. Na kama wewe tayari umekwisha kusubscribe channel yetu, sasa twende kazi tukaangazie kuhusiana na kile ambacho nimeweza kukujuza hapo awali. Bwana, inaelezwa kwamba klabu ya Simba imekamilisha rasmi usajili wa mshambuliaji hatari wa kimataifa kutokea nchini Nigeria, Mbaoma Chijioke, akitokea katika kikosi cha Rivers United. Usajili wa Mbaoma Chijioke unakuja baada ya Simba Sports Club kukumbana na changamoto ya kukosa mshambuliaji mwenye makali ya kutosha katika msimu huu, hali iliyochangia kupungua kwa ufanisi wa safu yao ya ushambuliaji katika baadhi ya michezo muhimu. Tatizo hilo lilionekana wazi katika mechi kadhaa ambapo timu ilishindwa kutumia vizuri nafasi zilizopatikana, jambo lililozua mjadala mkubwa miongoni mwa mashabiki na wadau wa soka kuhusu umuhimu wa kusajili mshambuliaji mpya. Katika kipindi chake akiwa Rivers United, Chijioke alijipatia sifa kutokana na uwezo wake mkubwa wa kufunga mabao pamoja na nguvu alizonazo ndani ya eneo la hatari. Rekodi zake zinaonyesha kuwa ni mshambuliaji anayejua kutumia nafasi chache anazopata, jambo ambalo limekuwa moja ya vigezo muhimu vilivyoshawishi uongozi wa klabu ya Simba kukamilisha usajili wake. Taarifa za ndani zinaeleza kuwa mazungumzo kati ya Simba Sports Club na Rivers United yalichukua muda kabla ya kufikia makubaliano, huku masuala ya kifedha na vipengele vya mkataba vikipewa uzito mkubwa ili kuhakikisha pande zote zinanufaika, pande ya mchezaji, lakini pia pande ya timu ya Rivers United na pande ya timu ya Simba Sports Club. Hatimaye makubaliano hayo yamekamilika na kumfanya Chijioke kuwa miongoni mwa sajili mpya zitakazovaa jezi ya nyekundu za Msimbazi Simba kuelekea kwenye msimu ujao. Kwa kufanya usajili huu, Simba Sports Club inaonyesha wazi dhamira yake ya kufanya vizuri zaidi katika mashindano ya ndani ikiwemo Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na mashindano ya kimataifa kama Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Klabu hiyo imekuwa na malengo ya kufika mbali zaidi barani Afrika na kuongeza ushindani ndani ya kikosi cha klabu hiyo ya Simba. Huo ni usajili ambao tutakuja kushuhudia kuelekea msimu ujao mara baada ya dirisha kubwa la usajili kuweza kufunguliwa rasmi. Una maoni gani mwana mchezo wangu kuhusiana na hiki? Njoo tuandikie kupitia sehemu ya comment hapo, bila kusahau kulike, kushare na jambo la muhimu kuliko yote, hakikisha unakwenda kusubscribe channel yetu kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe.